Dira TV inanikumbusha mengi na inanipeleka mbali kidogo, kwa sababu nikikumbuka mimi nilichelewa kujiunga na Dira TV, lakini kabla ya hapo zilikuwepo fununu na tulifanya majaribio kama ukikumbuka Mariam na Salim, na mimi nilikuwa nifanye michezo, tukafanya kitu ambacho kinaitwa pilot cha michezo. Mimi nilifanya michezo alafu katika majaribio, lakini ikaonekana kama labda ni maneno tu, lakini baadaye mimi kuhama kwa sababu nilichelewa nikifanya michezo ya redio na kusimamia vipindi vya michezo katika redio kabla ya kujiunga na TV. Na TV ikawa ni mtihani kwenda tena kujifunza masuala ya televisheni, jinsi ya kuendesha vipindi na kuvifanya kwa ustadi. Hiyo pia ilikuwa ni ishara iliyonionyesha kuwa kuna mwelekeo katika kuijenga Dira TV. Na hadi leo, ingawa mimi nilistafu baada ya muda wa mwaka mmoja au miaka miwili kujiunga na Dira TV, lakini huko niliko nchini Uganda nafuatilia vipindi kwa kila siku, huwa napokea matangazo na nayaona na nawasikia watu wanavyoyazungumzia matangazo yenyewe. Ni mazuri, ni mazuri kweli kweli, hayajatupa ile quality au standard ya matangazo tuliokuwa tukiyafanya katika Dira Radio. Na hadi leo vipindi vya Dira TV vinanipa moyo kuwa kama waasisi wa kipindi najiona kuwa kuna maendeleo, kuna watu wapya ambao wameingia, lakini wanafuata mkondo ule ule ambao ulianzishwa na ulitupa matumaini kuwa kuna kitu ambacho kinajengwa.